Course nimefurahi sana kuona akina dada wamependeza sana. Makofi, wapi makofi ya akina dada? Hasa wale waliovaa nguo za mgongo wazi. Maana raha ya nguo ya mgongo wazi, bibi, usiwe na upele. Utoke soft. Sasa wewe maalama alama mgongo wazi inahusu. Uvae sweta. Lakini that's very good. Maana sio mtu mgongo wazi asema kamwagiwa mchanga ama mtama. Yes. I'm now of course professional comedian, lakini kabla ya hapa nilikuwa mwalimu wa shule ya sekondari. Can you imagine that I was a teacher for almost like 5 years? Yaani nilikuwa mwalimu kabisa, yani mwalimu hadi nilikuwa niko katika benki ya NMB. Maana raha ya ualimu foleni kidogo. Sasa wewe bila foleni utaishije? Foleni kidogo. Ila pamoja na hayo nafurahi sana when I see mnavyonipiga picha, napenda. Lakini I go back. You know, on our times, kipindi cha nyuma, zamani, wakati swala la kupiga picha ilikuwa ni shughuli kabisa. Kwanza mlikuwa mna siku maalum kupiga picha, ni siku ya Jumapili. Tena baba hapo anatoa maelezo. Unakuta kama baba akaa hapa anapenda maelezo. Sasa mpiga picha atakuja saa 7. In a very serious face. Mpiga picha atakuja saa 7 eh. Naomba kila mtu avae ile gauni anayovaaga wakati tunampeleka hospitali. Sio nguo yoyote tu. Na mpiga picha alikuwa sio mtu yoyote. Kwanza unamwangalia, alikuwa lazima awe ana lundo la picha ambazo hazijachukuliwa. Alafu lazima awe na baskeli. Na mpiga picha ilikuwa lazima kidogo kigimbi kinahusika. Na kigimbi kilikuwa kinatokana na akiwa anawapanga. Unajua raha ya kupiga picha ilikuwa ni step. Hauwezi, unajua sasa hivi unajisimamia tu umepigwa picha. Zamani unakaa hivi, mpiga picha kuwapanga kwanza anaweza akachukua hata dakika 6. Kaa hapo. Sogea. Subi moja, moja, mbili. Tulia hivi ndo anawapiga picha. Na ulikuwa ukipigwa picha inategemeana na umetoka. Step utakayotumia hapa inategemeana na umetoka wapi. Mfano watu wa Musoma. Watu wa Musoma ilikuwa ukiwapiga picha unakuta kasimama hivi. Unajua wenyewe wanazaliwa wanajikuta hapo JWTZ. They just don't have any choice. They found themselves there. Na watu wa Musoma hata wakiwa wanaomba, wanapokuwa wanafanya maombi, try to listen to them carefully. Wanavyoomba, wanavyomwambia Bwana, wanavyoenda mbele za Mungu, kuna namna wanamuona kwa aina yao. Wakiwa sasa katika maombi, Baba, wewe ni kamanda Bwana, tunakupa saluti, tunakupa saluti, tunakupa saluti. Na most ya watu wa Musoma, they have their own color ambayo inafanana na mabomu weusi. Huwezi kukuta wewe uwe Mkuria afu mweupe, we Mchaga. La ya kuwa Mkuria kidogo na kuwa mweusi. Tena mweusi hasa. Mweusi hasa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Mkuria, alikuwa ni mweusi, ni mweusi kiasi ambacho akimpakata mtoto, mtoto analala anajua usiku umeingia. Have you ever met a black person? I mean a black person ambaye yani ukimpiga na jiwe, jiwe linaenda likimkaribia linarudi kuja kuomba tochi. Yaani mtu mweusi mnaona nguo zinaenda zenyewe tu.